My friend, do not continue to do things because others do. Ifike wakati ufanye mambo kwa sababu ya uamuzi wako wewe kama wewe. Usiende kanisani kwa sababu wazazi wako wanaenda. Uende kanisani kwa sababu umeamua kutoka ndani ya moyo wako. Usifanye huduma kwa sababu rafiki yako anafanya. I mean, usiimbe kwa sababu rafiki yako anaimba, lakini imba kwa sababu umependa mwenyewe kutoka moyoni. Niwashukuru kwa sababu mmeendelea kuview my new song ambayo niliweka pale hapo YouTube ya Ombi Langu ambayo imeimbwa na mimi Zuma David. So niwaombe tu ya kwamba muendelee kuview, kulike, kushare na kucomment. Subscribe kwa wingi ili ninapoleta mambo video zingine wewe uwe mtu wa kwanza kupata hizo video. Niseme pia early next week ama wiki ijayo mapema nitaleta an official audio, another song ambayo itakutia moyo, itakuinua mahali ambapo kidogo pamerudi nyuma. So wewe endelea kusubscribe, hiyo wimbo itakuja na audio ikikuja, video haiko mbali, itakuja tu karibuni pia, lakini nahitaji maombi yenu, mnisaidie kwa maombi ili niendelee kufanya kile ambacho Mungu inanibidi nikifanye, na ninafanya uimbaji si kwa sababu nijulikane, lakini ili Mungu ajulikane. Mimi nishuke chini, Mungu ainuliwe juu. Mimi si chochote kama si yeye, nisingefanya haya kama si yeye, lakini hata pumzi ambayo napumua, ambayo inanifanya napata nafasi ya kuimba na kufundisha, ni kwa sababu yeye amenipa, ni kwa sababu yeye ameniruhusu. I'm doing all these things because God has allowed me to do. He said that you shall dwell in his house, ama anasema tutaishi kwenye nyumba yake, kwa sababu yeye anaenda kutuandalia makao. Hayo makao ambayo anatuandalia si ya yule ambaye ameokoka ama ya yule mwingine, lakini kwako wewe ambaye unampenda Yesu, ambaye unapenda huduma za Yesu, ambaye haukati tamaa kwa sababu mwingine amekata tamaa. Do whatever you're doing because it comes from your heart. It comes from your own decision. Decide to do good things by yourself and not because others are doing. And God will bless you so much with very, very, with a great blessings from Him. So be blessed as you subscribe to my YouTube channel, Zuma David. Bye bye.